Jitahidi kusoma Biblia ujue ukweli.
Mhm.
Usichukue ukweli sana kwa midomo ya watu vile wamekwambia. Chukua ukweli wako, soma Biblia ikwambie vile Mungu anataka. Matunda ya roho iko hapo, matunda ya mwili iko hapo. Nenda nyumbani, fungua Biblia na kurudilia tena ni Wagalatia sura ya 6 na mstari wa 3. Tukienda tena Wagalatia 5:19 inakwambia matendo ya kimwili. 22 inakwambia ya kiroho. We mwenyewe kaa ujue kwa hizi fungo mbili mimi niko wapi? Kweli mimi ni mwenye hasira? Ukijikuta we ni mwenye hasira, ujue ya kwamba wewe sio wa kiroho. Kwa hiyo ni wewe peke yako ambaye utachagua fungu lako, na usidharau dhambi ama ujumbe wa Mungu. Usidharau dhambi na usidharau ujumbe wa Mungu. Kile unaona ni kidogo mbele za Mungu ni kikubwa. Tuseme nini basi? Injili hii, kwa nini nimewaambia kuishi on Friday sio vizuri? Alijua hiyo Petro. Petro alitambua. Petro akatambua ya kwamba mimi siishi siku hiyo tena. Hapa tunakwenda kumalizia. Petro alijua ya kwamba mimi siishi siku hiyo tena. Kwa nini? Wakati Yesu amemwambia Petro ya kwamba wewe unasema utakuwa na mimi hipo siku
Mhm.
na hivi inakaribia, utanikana kabla jogoo hajawika, utanikana mara tatu.
Mhm.
Na ni kweli amemkana Yesu mara tatu.
Mhm.
Lakini baada ya hapo amekwenda, Bwana nisamehe.
Mm.
Akalia kwa machozi, akasema Bwana nisamehe, Bwana nisamehe.
Mm.
Na amesamehewa.
Ndiyo.
Matokeo ya pili sasa, ambayo nakwambia Petro amekataa kuishi siku ambayo imepita kwenye kifo chake. Ukiangalia kifo cha Petro, walimjua wakajua huyu tena atamkana. Walipomwona wakajua huyu atamkana Yesu mara tatu tena. Wanamwambia tunataka kukuua. Walijua Petro ni mtu wa kukana. Walijua atakana Yesu. Lakini Petro amejua hiyo imepita.
Ndiyo.
Kumkana Yesu imepita on Friday.
Yes.
Nililia nikasema Baba nisamehe, nikasamehewa.
Mhm. Ndiyo.
Kama ni kifo mimi niko tayari.
Mm.
Kama ni kifo mimi niko tayari.
Mhm.
Ukiona vile amekufa Petro, ukiona kifo cha Petro vile wamemfanya, vile wamemtundika, utasema ni kweli. Mtu hastahili kurudia matapishi yake.
Ndiyo.
Yaani ukitapika unakula tena, unalinganishwa na mbwa.
Mhm. Mhm.
Unapolala unasema Bwana nisamehe yote ambayo nimefanya mchana wa leo.
Mhm.
Unapoamuka unakuwa na siku mpya.
Ndiyo.
Achana na ukirudia tena, ina maana unalinganishwa na mbwa ambaye anakula matapishi.
Mhm.
Mbwa ambaye akitapika tena anakula.
Mhm.
Hiyo sio mzuri na hiyo sio kujenga.
Mhm.
Kwa leo kila mtu ajichunguze peke yake. Ujumbe wetu ni kwamba kujichunguza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Okay. Amen. Mbarikiwe.
Amen. Amen.
Tunakwenda kuomba. Asante Mungu uliye mahali pa kuinuka, muumba wa mbingu na nchi.
Jehova Baba.
Bwana, tumeyanena kama vile ulivyotuongoza.
Ndiyo Baba.
Mfalme wangu, mimi nilikuwa ni speaker tu, lakini neno limetoka kwako.
Mm. Ndiyo Baba.
Bwana, sina mengi ya kusema, nasema asante kwa kuniweka hivi nilivyo.
Mm.
Nasema asante kwa kanisa hili.
Ndiyo Baba.
Nasema asante kwa mchungaji wangu.
Ndiyo Baba.
Nasema asante kwa rafiki wangu wote waliokuja kanisani leo, na kila mmoja ambaye amesikia hili neno Bwana, liwe maishani mwake milele hadi milele.
Mm. Jehova. Mm. Amen.
Mimi sitaweza kulichunga, lakini wewe Mungu wa kweli utalilinda.
Amen.
Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini. Amen.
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 Bwana asifiwe.
Amen.
Wangapi wamebarikiwa?
Amen.
Kuishi siku moja kwa wiki. Tuachane.